Zitakuwa bayana siri.
So my name is Eric,
Mhm.
and I'm 28 years old. I come from Italy, and I've been, after finishing my studies.
You understand, eh?
Twende
Anaitwa Eric, ana miaka 28, ametokea Italy. Yes, Italy.
Ametokea. Mhm.
After finishing my studies, I started traveling the world.
Baada ya kumaliza kusoma alianza safari safari kwenye, yani kuzunguka duniani kote.
And while I was traveling, I suffered a lot.
Katika safari zake alipata kama shida kiasi fulani. Yes.
I met the wrong people.
Alikutana na watu wabaya katika hizo safari zake. Wakati anazunguka duniani alikutana na watu wabaya ambao hawakuwa watu wazuri.
Mm.
That's why I think I need to be more selective with the people I meet.
Kwa hiyo anapenda kuwa active kwa wale watu ambao amekutana nao.
Au wabaya.
No, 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 no. Come again, please. You know this is not our language. You must be careful.
I want to be more selective, more attentive.
Yani anataka kuchagua, anataka kuchagua katika hawa watu waliokutana nao. Sasa anataka kuchagua ni ipi njia sahihi.
No, okay.
Ushaona ni watu gani sahihi kwake.
Mm.
Yeah.
And from what I see from outside, Muslim, Islam gives people a good discipline.
Katika kuangalia kwake, katika utafiti wake ameona Waislamu ni watu wazuri wenye tabia nzuri.
Takbir.
Allahu Akbar.
Naam.
Yeah, that's why I want to be friend with Muslim people.
Ndio sababu anataka kuwa yeye urafiki na Waislamu, anataka kuwa rafiki na Waislamu, anataka kuwa miongoni mwa Waislamu kwa sababu ameona Waislamu ni watu wazuri. Katika kuzunguka kwake duniani, ameona katika utafiti wake, ameona Waislamu ni watu wa uhakika, ni watu sahihi. Kwa hiyo yeye anapenda kuwa Muislamu.
Mashallah.
In this way, I can also learn more and be better myself.
Hiyo sasa ndio itakuwa vizuri kwake na ndio itakuwa better kwake yeye, yani itakuwa uzuri kwake yeye, ndio chaguo zuri kwake.
Chaguo zuri. Mm.
Kuwa Muislamu itakuwa ndio chaguo zuri kwake.
Mashallah.
Yeah.
Unfortunately, coming from Italy, there is not much Muslim. So I know just from outside, from reading or listening to news like this.
Kwa upande mwingine ina maana yeye ametoka Italy, lakini Italy hakuna Waislamu, hakuna Waislamu,
Sio Waislamu, hakuna Waislamu wengi.
hakuna Waislamu wengi, but you have a few Muslim there.
Yes, but few, very few.
A few. Wapo Waislamu wachache sana, hakuna Waislamu.
Asilimia ngapi kwa mia?
How much percent?
Percentage.
Percent.
Maybe 5 or 10%.
Ni asilimia kama 5 ama 10 tu Waislamu kule Italy.
5% ndio Waislamu, 95 na juu
So
Hmm?
ndio asilimia 5,
that's why for this reason, so
Yes, for this reason I don't know much about Islam.
hajui yani zaidi kuhusu Uislamu, lakini anapenda kujua kuhusu Uislamu.
yaani dini iliyotawala Italia kubwa ni
Ni Ukristo, dini iliyotawala ni Ukristo, hakuna Waislamu wengi. Kwa hiyo yeye hajui mambo mengi kuhusu Uislamu na anataka kujua mambo mengi kuhusu Uislamu, si ndio?
dhehebu gani?
You want to know
Wakristo Italia?
To know more, to learn, yes.
more. Yes, okay.
Yaani Italia tunajua Roman Catholic ndio asili ilipoanza.
Roman Catholic in Italy.
Je,
Yes, mainly, yeah, 90%, yes.
Many, 90% ni wengi, yani ni Roman Catholic.
okay.
Waislamu ni wachache, lakini yeye anapenda kuwa Muislamu na baada ya kuwa Muislamu Anataka kujifunza mengi kuhusu Uislamu. Kwa hiyo anapenda kusilimu, lakini pia anataka kujua dini yake vizuri.
Arrahmani
Arrahmani
Arrahim.
Arrahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la
an la
ilaha illa Allah
ilaha illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammada Rasulullah.
Muhammada Rasulullah.
Say again, repeat again. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Repeat again. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Please.
So you read it loudly three times.
I read in English.
Yeah, in English. Yeah.
I confess with my heart and utter it with my tongue that there is none worthy of worship but Allah, and I bear witness that Muhammad is the final messenger of Allah, and Jesus is neither a god nor a son of God, rather he was the messenger of Allah to his people.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sheikh Ahmad.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Wa adhill ash-shirka wal mushrikin.
Amin.
Wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم اهدنا بهداك.
آمين.
واجعلنا ممن يسارع في رضاك.
آمين.
ولا تولنا وليا سواك.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
His name? He chose his name.
Khaled.
Khalid.
Amechagua jina la Khalid.
Mashallah.
Mwambie akifa sasa hivi kama ikitokea Mungu kamchukua moja kwa moja anaenda peponi.
Yeah, in case it happens that for the time being you pass away, it means it is direct to the heaven.
Kwa sababu kasilimu na hakutenda dhambi chochote, sasa hana dhambi.
Yeah, because that you've converted to Islam and you haven't committed any sin.
Lakini baada ya hapa akifanya dhambi itaandikwa, itarekodiwa.
So for the time being, if you commit a sin, it means they are starting to be recorded. It means that your book now is open.
Open.
It is new one like this one.
They will start from now.
You start from now.
Okay.
Mwenyezi Mungu anasema kila kitu tumekidhibiti katika maandishi. Ukitenda kheri inaandikwa, ukitenda baya inaandikwa.
Almighty God says, whatever you do, it is controlled at the writings, at the book. So should you do goodness, it is recorded. Should you commit sins, it is recorded, however.
Mwambie ili amridhishe Mungu na Mungu awe anampenda zaidi, aendelee kutenda mema.
So to satisfy God's wills, you have to keep on making good things. Yeah.
Yale mabaya ambayo alikuwa akiyatenda sasa hayaache, kama hayapo alikuwa akiyatenda.
So it is now required to struggle as much as possible to do good deeds.
Mungu anapenda ya halali halali, yale ya haramu hayapendi.
God loves righteous things and hates non-righteous things.
Ndio sasa tunamzawadia zawadi ya kanzu, atavaa hapa.
Now we are giving you the gift of shirt.
Nguo ya kuabudia, vazi la kuabudu.
Yeah, this is a gift.
Kusimama.
Thank you.
Takbir.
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 Takbir. Wazee wamenuna, umekasirika mtu kasirika. Watu wazee umekasirika mtu kasirika.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Hiyo ndefu zaidi.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhana la ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Akbar.